Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Sijui kama kuna mgeni kabisa ambaye hakuwepo madarasa mawili yaliyopita niliyofundisha. Nyosha mkono. Nyosha mkono nione. Mgeni kabisa ambaye madarasa mawili yaliyopita niliyofundisha hakuwepo. Nyosha tu hivi nione, nijue mpo wangapi. Oh, kwa hiyo ninyi hamjawahi kukutana na mimi darasani, si sawa? Nikifundisha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni linatoka kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 7. Usiandike tena kama ulikuwepo. Mithali 7 mstari wa 7, ambapo tulitumia mstari wa kwanza na wa mwisho. Inasema, kisha nikaona katikati ya wajinga kijana mmoja asiyekuwa na akili. Nikaona katikati ya wajinga kijana mmoja asiyekuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwamba ile neno kijana asiyekuwa na akili kwenye Biblia ya Kiingereza wameisema kama a man without common sense. Bwana asifiwe. Na tukasema common sense, sasa macho yawe mbele unitazame mimi. Tukasema common sense ni akili ya kawaida, akili ambayo haihitaji specialization yoyote. Hiyo ndio common sense. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamka asubuhi wewe hapo ulipo unakuja unafanya wiring ya hili jengo, haiwezekani. Huwezi kuamka asubuhi unaenda pale unaanza kushoot video, una set zile kompyuta na vitu gani, sio rahisi. Amen. Hauwezi tu kuamka asubuhi ukachukua gari unaendesha, haujawahi kujifunza, sio rahisi. Kwa hiyo hizo tunaziita ni specialization. Sasa lazima uspecialize kwenye vitu baadhi, lakini common sense haihitaji specialization, haihitaji uwe mbobezi kwenye hilo eneo, inahitaji tu akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kila mtu utakuwa na jambo ambalo linahitaji akili ya kawaida. Kuchana nywele unahitaji kufundishwa? Kuchana nywele inahitaji kufundishwa? Kwa hiyo ukiona mtu hajachana nywele unasemaje? Hana akili ya kawaida. Si sawa eh? Akili ya kawaida tu ile inayomwambia kwamba unatakiwa kuchana nywele, ina maana huyo hana. Si sawa? Ukiona mtu ameamka, anaanza kuzunguka, hajapiga mswaki, hana akili ya kawaida inayomwambia kwamba kinywa chako kinatakiwa kiwe kisafi muda wote. Si sawa? Ukiona mtu anaamka asubuhi haogi, ina maana hana akili ya kawaida kabisa. Kwa sababu ili uoge hauhitaji uingie darasa lolote au kozi yoyote ili ujue kuoga. Kuoga ni kufanyeje? Kujimwagia maji, kujipaka sabuni, kujisugua na brashi kama labda mwili wako unahisi una uchafu mwingi. Otherwise kama unaoga kila siku haina haja. Ni kujimwagia maji, kuoga vizuri na sabuni, unaondoa jasho, si ndio? Unajisugua kama unaondoa nini kwenye mwili? Bwana asifiwe. Labda umetembea sasa, labda mlikuwa shambani na nini, miguu sasa ina uchafu ambao kwa sabuni tu haiwezi ondoka, ndio unasugua na brush. Hapo tuko pamoja? Tuko pamoja? Usiponiangalia mimi nitakunyenyua na jirani yako ambaye hamjuani ili mwambiane sisi ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema a man without common sense, hiyo ndio anayoisema pale ya kijana asiye na akili. Na nikawaambia kwamba nilitarajia miongoni mwa wajinga asiwemo kijana, si ndio? Si ndio? Kwa sababu nasema kisha nikaona katikati ya wajinga ina maana ni wengi, lakini katikati yao akaonekana kijana asiyekuwa na akili. Kwa hiyo nilitarajia kijana asiyekuwa na akili asiwemo mle katikati ya, kijana kwanza asiwemo, lakini kijana anapewa sifa nyingine kubwa zaidi ya wale wajinga wengine kwamba yeye hana akili. Lakini sasa baada ya kuwa nimewaona tangu siku ya kwanza na tangu hili darasa limeanza, naona humu wote mna akili, si sawa? Ile akili ya kawaida si wote mnayo? Wote mnayo? Wote tumeoga asubuhi? Wote tumepiga mswaki? Wote tumechana nywele?
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa somo letu, na tukasoma watu wawili, wa kwanza ni Amnoni, wa pili ni Tamari. Wa pili ni Dina, lakini Amnoni alikuwa na dada yake anaitwa Tamari na akambaka dada yake. Bwana asifiwe. Akambaka dada yake, na tukasema akili ya kawaida inakataza hivyo vitu. Kwa hiyo akili ya kawaida hairuhusu hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Amnoni na Tamari, kaka yake na Tamari alikuwa anaitwa Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nilikuwa naendelea kusoma mtandaoni habari ile ya kutaka kumwona mama yake Absalom pamoja na Tamari, nikakuta anaitwa Maaka. Alafu nikataka kujua yule Maaka. Maaka aliolewa kwa Daudi, akawa mke wake na Daudi, akawa na watoto watatu. Na wale watoto watatu Daudi, kitu nilichokiona hapo cha leo, Daudi alivyoambiwa habari ya Amnoni kumbaka Tamari, inasema hakuona kama ni kitu cha maana, hakuchukulia kama ni serious agenda, kwa hiyo hakuishughulikia. Sijui kama mnanielewa. Hakufanyeje? Hakuishughulikia. Sasa ningekuwa naongea na wazazi, ina maana ningewaambia wazazi kwamba hawapaswi kuchukulia kitu chochote for granted. Hawapaswi kuchukulia kitu chochote. Kuchukulia for granted maana yake ni nini? Kuchukuliaje? Kutake advantage, kuchukulia poa. Kuchukulia poa, si sawa? Kuchukulia, mzazi hatakiwi kuchukulia poa jambo lolote. Watoto hata wakigombana nyumbani, mzazi hatakiwi kuchukulia poa, kwa sababu hujui ni kwa kiwango gani mmojawapo ameumizwa na ule ugomvi, si ndio? Ni lazima yule mwingine aonywe. Kuna wazazi nyumbani unakuta mtoto mdogo yule tunamuita nani? Kiziwanda. Kiziwanda ni nani? Ni mtoto gani? Mtoto wa mwisho ndio kiziwanda, si ndio? Halafu unakuta kiziwanda anamkasirisha kaka yake kwa makusudi, halafu mzazi anachukulia poa kwa sababu yule ni mtoto mdogo, yani hamuonyi. Kwa yule mtoto anakuwa akijua yeye akifanya makosa hapigwi kwa sababu ni kiziwanda, halafu anaumiza wengine. Wangapi wamewahi amekosea kiziwanda ukaja kupigwa wewe? Nyosha mkono. Nyosha mkono hivi. Yaani kosa halikuwa la kwako, alikosea kiziwanda na unajua na ilikuumiza, ukapigwa wewe. Nyosha mkono. Sasa wazazi wangekuwepo wangeona jinsi ambavyo huwa inakuwa. Bwana asifiwe. Mimi huwa naletewa hizo kesi za kiziwanda, anamkasirisha dada yake, halafu mama anachukulia poa. Mimi namkanya yule kiziwanda na akiwezekana na yeye anachapa. Bwana Yesu asifiwe, ili ajue kwamba ni kosa. Kwa hiyo Daudi alitake for granted, alichukulia poa. Sasa Absalom ndio maana akaja akamuua nani? Akamuua Amnoni baadaye, baada ya miaka miwili, kwa sababu baada ya pale Absalomu aliondoka zake akawa huko nchi za mbali. Alivyokuja akamuua kwanza ndugu yake, na baada ya kumuua akaona sasa, kwa sababu baba pia alitake for granted, na yeye napambana kumpindua kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa. Baba yake tulisema alikuwa nani? Ni Daudi, mfalme Daudi, si ndio? Kwa hiyo mtoto kwa sababu ile akaona mama yake kwanza, hapa kwenye ukiangalia anasema mama yake alikuwa like disgraced. Kuwa disgraced ni kama kuwa mtu ambaye huchukuliwi kama wa maana, yani kama umepungua hivi, kwa sababu Daudi alikuwa na wake wengi na watoto wengi. Kwa ile familia ikaonekana kama haichukuliwi sawa sawa, si ndio? Sasa kwa sababu ile Absalomu akawa na hasira na chuki na babake, akaja anataka ampindue babake kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya kabisa mpaka babake akakimbia. Umeshaiona hilo, yani mpaka baba inawezekana hakukimbia kwa kumwogopa mtoto, lakini alikimbia kwa kuwa hakutaka kupigana na mtoto wake. Babako anaweza akapigana na wewe? Akiacha kupigana na wewe ni kwamba amekushindwa?
Bwana asifiwe. Baba yako ukiona ameacha kupigana na wewe, sio kwamba amekushindwa, ila ni kwa sababu wewe ni mtoto wake na hawezi kupigana na wewe. Kwa hiyo Daudi akakimbia. Daudi amekimbia, Absalomu anamuwinda kila eneo, anataka wamuue, wamfanyeje ili akae yeye awe mfalme. Lakini ile yote ilikuwa ni hasira ambayo ilizalishwa na Amnoni kumbaka dada yake na baba yake kuchukulia poa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku Absalomu akawa na yeye amekufa, aliuliwa na makomando wa jeshi la nani? La Daudi baba yake. Baba yake alikuwa kila mara anawaambia fanyeni yote, lakini mtunzieni mwanangu, mwacheni hapo kwenye kiti anachojifanya mfalme, msimuue. Lakini baadaye wale wakamkuta kule njiani, yuko juu ya nani hivi, amenaswa sijui na matawi sijui na nini, wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nilisema Jumapili ya kwamba unafanya, kuna mambo mengi unafanya wewe unawasababishia shida wengine. Kwa hiyo kwa sababu ya jambo alilolifanya Amnoni la kumbaka Tamari, anasababisha kifo cha Absalom pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi ambao wanaahidi kwamba mimi maisha yangu yote sitawahi kufanya jambo alilofanya Amnoni? Nyosha mkono. Sasa nikiona na mabinti wamenyosha, ina maana wanakuwa hawajanielewa, kwa sababu mabinti hawawezi kuwa Amnoni. Sijui mnanielewa eh? Okay. Wangapi? Okay. Nataka wasichana, amini wavulana watatu wasimame. Simama wewe, alafu simama na wewe, simama na wewe. Ninyi watatu simameni. Bwana Yesu asifiwe. Tutulie. Simameni hapo hapo. Naelekea wapi? Ulikuwa unakuja huku usije. Bwana asifiwe. Okay. Wewe madarasa yote matatu tangu nimeanza ulikuwepo eh? Sio yote, basi kaa chini. Wewe ulikuwepo yote? Kaa chini wewe. Oh. Haya. Binti ulikuwepo yote, si ndio? Wewe mwenye miwani simama. We Mwalongo ulikuwepo yote, simama. Na we ulikuwepo yote, simama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unadhani Amnoni alitakiwa kufanya jambo gani kuepuka kumbaka dada yake? Geukia huku. Amnoni alitakiwa kufanya jambo gani? Mambo gani makuu hata mawili au matatu Amnoni alitakiwa kufanya ili kuepukana na kumbaka dada yake? Kwa sababu unaona mlolongo mzima ulivyokuwa mpaka anambaka, hakumvamia tu kama majambazi. Alingefanyeje? Moja, be free, feel free, yani kuwa huru. In English au Swahili, vyovyote. No, ninyi hamtakiwi hata kucheka kwa sababu hata wewe nikikusimamisha unaweza ukakosa point. Ehe, kuwa huru, feel free.
Alikuwa
Oh, okay.
he should ask for forgiveness to God.
To who?
To God.
To God. Okay, sawa. Asante. Huyu amesemea baada ya tukio, lakini mimi nimesema kabla, yani kuepukana na matukio aliyoyafanya alitakiwa afanyeje? Angalia huku. Ehe, tulie.
Ili kuepukana na kutenda ile kumbaka dada yake.
Na amekosa. Amen. Ehe, karibu. Mimi najua wewe utaelewa. Ehe. Geukia kule. Shika. Geukia kule au by the way kamera nyingine ipo. Ehe, karibu. Angejiepushaje? Unajua. Ongea kile ambacho unaelewa. Useme sijui. Najua unafahamu. Kile kile unachofahamu, usione aibu. Huku.
Huyu anajibu tayari amepata.
Kwa nilivyoelewa mimi, angeavoid tamaa.
Yes. Angeepukana na tamaa. Asante. Karibu kae. Mama unasema yupi? Mama Francis.
Kwa sababu alikuwa anampenda dada yake, angeenda kumfuata baba yake, angemwambia nataka kumuoa dada yangu, angemgea.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ametoa ushauri ambao Tamari ndio alimpa kaka yake. Anamwambia usinibake, ila mwambie baba yako atakuruhusu unifanyeje? Unioe. Zamani sasa sijui kama huo undugu, kwa sababu yule walichangia baba. Sasa huyo ni dada yako. Sasa yeye kwa sababu alikuwa anaona huyu amefikia hali mbaya, akaona amwambie hivyo, lakini lazima baba yake angemkatalia. Hiyo aliitumia kama shortcut. Bwana asifiwe. Sasa mimi najaribu kufikiria, ninyi ndugu, nikifundisha mnaelewa? Kwa sababu tulisoma wote. Mambo gani alitakiwa afanye? La kwanza tulisema mambo gani ambayo huyu kijana aliyafanya ya kijinga. Ya kwanza ni kujifanya mgonjwa. Okay. Sawa. Hawaelewi. Okay. Asante. Fadhali. Simama wewe, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Simameni tuanze na wewe.
Angefikiria ni kabla ya kutenda. Huyu hata kama walichangia baba, lakini ni dada yake, ni damu yake. Kwa hiyo yani angekaa akiwaza hiki ninachotaka kufanya ni kweli nafsi, yani akijaribu kuzuia zile fikra, maana ye zile fikra ndo zilimharibu, yani kama ni tamaa. Kwa hiyo akiweza kukaa chini akifikiria kwamba hiki ninachoenda kufanya ni sahihi na kinawapendezesha watu wote, angefikiria kabla ya kutenda.
Usipopiga makofi nitakusimamisha wewe kujibu. Asante.
Kwanza angefikiria lile wazo la kujifanya mgonjwa ili dada yake aje kumtibu.
Hilo umeiba langu au uko nalo? Hebu liongezee nyama, alijifanyeje? Akajilaza, sio?
Ndio.
Asante. Nisaidie kumpatia mic hapo. Fanyeje?
Alitakiwa asiufuate ushauri wa rafiki yake alompa.
Hilo ndio miongoni mwa the nini? Best haitoshi. Bestest. Yaani hilo ndilo nilikuwa nalisubiri la kwanza, kwa sababu yule alishauriwa na rafiki yake ambaye mama ile video ya last week mimi nimeichukua na katakata vipande naendelea kuisikiliza. Kuna neno moja ulisema hapa wakati naongelea habari ya mabinti kwenda beach, ukasema unaenda huko unakutana na chizi asiyejulikana kwao. Sasa yule Amnoni amekuja kushauriwa na chizi asiyejulikana kwao kwamba jifanye mgonjwa, lala, atakuja kupikia mkate, utambaka. Chizi asiyejulikana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza ni eneo la marafiki. Bwana asifiwe. Eneo la marafiki, alitakiwa achague marafiki. Fikiria marafiki zako ulionao. Fikiria marafiki zako ulionao. Ni nani ambaye kutoka moyoni unasema kiukweli kwenye marafiki zangu 10 nilionao nina Aminadabu mmoja. Nyosha hivi. Aminadabu ndio aliyemshauri mwenzake, nenda kajifanye mgonjwa, jilaze, aje umbake. Kwenye marafiki zako unajua kuna huyo mmoja wa kushauri ushauri wa namna hiyo. Sasa sio lazima kanisani, hata mtaani, Na sio lazima ushauri wa kubaka, ila umeshawahi kuwa na rafiki ambaye anakushauri kaibe, anakushauri twende klabu, anakushauri twende wapi, anakushauri yani kila ukimsikiliza unajua kabisa huyu rafiki ananishauri ujinga na haujawahi kuachana naye. Nyosha mkono. Nyosha tu kwa uaminifu. Wewe kuna nyosha, nyosha, ehe, mwingine nyosha, nyosha, nyosha. Sasa nisikilizeni. Inawezekana huyo rafiki yako, shusha. Inawezekana huyo rafiki yako anakushauri mara zote, lakini akili kwa sababu unayo nyingi huwa unaepukana nayo. Ila kuna maeneo utafika atakushauri, utatekeleza ushauri wake kutokana na wakati uliofikia. Wazo la yule kujilaza kitandani halikutoka kwa rafiki yake, ni yeye mwenyewe aliamua kujilaza kitandani. Rafiki yake alimkuta tayari amekwisha kujilaza kitandani. Sijui kama unanipata. Sijui kama unanipata. Akili yake ikiwa inawaza ni namna gani nampata Tamari. Kwa hiyo yule rafiki yake aliingiza ushauri sahihi kwenye wakati aliyojitengenezea yule. Hata wewe utafika huo wakati, mara zote anakwambia twende ukanywe pombe, unaona mimi naweza tu pombe mimi siwezi kunywa, nini siwezi kunywa. Itafika kipindi ambacho nyumbani umefanyiwa jambo, kwa mfano umechapwa labda kwa kuonewa, kama hivyo ambavyo tumesema mtu mwingine, kuna vitu kutoka moyoni unajua mimi sijafanya, lakini mzazi amegoma kukubali kwamba haujafanya na akakuchapa. Sasa zile fimbo hazijauma kama yale maumivu ya wewe kusingiziwa. Sasa unatoka shuleni ndio unakutana na yule Aminadabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakushauri ukiwa na hasira, ukiwa umeshakasirika, unaenda moja kwa moja kwenye ushauri wake. Kwa hiyo mimi ninachokushauri leo ni kwamba kama una rafiki wa aina hiyo mfanyeje? Kama una rafiki wa aina hiyo mfanyeje? Mfute kwenye orodha ya marafiki zako. Inawezekana? Inawezekana? Sijawasikia bado. Inawezekana kumfuta? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni summary ya kile ambacho tulijifunza, na kule chini natakiwa tuende na sadaka tutatolea kule au ni huku mama? Tutatoa kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiepushe na rafiki wa aina hiyo yoyote ambaye uko naye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtulie, niombe dakika moja halafu tuweze kuondoka. Funika macho. Funika macho yako. Mungu nakushukuru, sante kwa ajili ya darasa la siku ya leo. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba uwasaidie kwenye kuchagua marafiki na kwenye maamuzi yao ya kila siku. Waepushe na maamuzi mabaya na maamuzi potofu ambayo hayawasaidii kwenye maisha yao. Waepushe na akili zao kuzifanya zilale na wao kujilaza, ambako ndiko unakotokea uharibifu. Mungu tunakuomba katika jina la Yesu, wasaidie kila mmoja anapofanya maamuzi ya kuachana na baadhi ya marafiki zake, basi akafanye uamuzi sahihi na akawe salama kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.